Sasa ni rasmi, Kethi Kilonzo hatuwania kiti cha useneta wa Makueni, kamati ya kutatua mizozo ya IEBC yaamua.
Mwanamke akamatwa huko Mombasa akiwa na heroin yenye thamani ya shilingi milioni 11.
Na kwenye taarifa za tanzia, mwanasiasa mkongwe Chelagat Mutai aaga dunia.
Na kwenye makala ya elimu na taaluma tunaangazia lugha ya Kiswahili pamoja na makuzi yake. Karibu. Jopo la IEBC lilokuwa likimchunguza ama likichunguza uteuzi wa Kethi Kilonzo limebatilisha uteuzi wake kutokana na kile walichokitaja kama kutosajiliwa kwake rasmi.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa jopo hilo Kamishna Letangule ametaka kuchunguzwa kwa namna Kethi alivyopewa kibali cha kuwania wadhifa huo.
Kwa upande mwingine, Profesa Kaloki ameruhusiwa kuwania nafasi hiyo kutokana na uhalali wa stakabadhi alizowasilisha mbele ya IEBC.
Ali Manzu ana taarifa zaidi.
Jopo kazi linalosuluhisha mizozo ya uteuzi katika IEBC likiongozwa na mwenyekiti wake Thomas Letangule limemzuia wakili Kethi Kilonzo wa muungano wa CORD kuwania kiti cha useneta katika kaunti ya Makueni. Uamuzi huu umetangazwa mapema hii leo baada ya jopo hilo kukusanya ushahidi kutoka kwa walalamishi tangu wiki jana na kubaini kuwa Kethi Kilonzo hakuwa amesajiliwa rasmi kama mpiga kura. Wakitangaza uamuzi wao, jopo linaloshughulikia mizozo hiyo lilishangazwa na jinsi wakili Kethi Kilonzo alivyokubaliwa kuwania nafasi hiyo wakati yeye hajasajiliwa na tume ya IEBC.
We find that the first respondent is not a registered voter as evidence as emphasized by Section 2 of the Elections Act. With regard to the acknowledgement slip produced by the first respondent, it is the committee's view that the said document does not have a legal weight or status and is therefore not proof of registration.
Wakati huo huo, jopo hilo lilimruhusu Profesa Philip Kaloki wa muungano wa Jubilee kugombania wadhifa huo baada ya kupata pingamizi kutokana na taratibu za kuhama chama kimoja hadi kingine. Jopo hilo lilibaini kuwa Kaloki alifuata kanuni na kwa muda.
It is this committee's findings that the nomination of the first respondent, that is Professor Kaloki, by the NARC party on the 5th of June 2013 was within the 45-day period as required by Section 28 of the Evidence Act, of the Elections Act, and the nominee was a member of the party as at the time of his nomination.
Jopo hilo vilevile limependekeza kuwa IEBC ianzishe uchunguzi kubainisha jinsi wakili Kethi Kilonzo alivyopata stakabadhi ya kuonyesha kuwa aliandikishwa mpiga kura ilhali jina lake halipo katika madaftari ya eneo la Lang'ata.
Do take immediate steps to commence investigation to determine how the acknowledgement slip issued to the first respondent herein was issued. Orders accordingly.
Ni uamuzi ambao umetolewa na kwa upande mwingine haukufurahisha baadhi ya wafuasi wa Kethi Kilonzo nje ya mahakama kama unavyoona hivi sasa. Uamuzi ambao wamesema baadhi ya wakili wake kwamba watauchukua na kuwasilisha malalamishi yao katika mahakama ya humu nchini ili kuona kwamba haki hatimaye itachukua mkondo wake. Lakini katika siku 45 zilizosalia haki itapatikana. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Tukisalia na taarifa hiyo hiyo, Diana Kethi Kilonzo ambaye ni mwanawe marehemu aliyekuwa seneta wa Makueni Mutula Kilonzo ni wakili aliyepata umaarufu pale alipowakilisha shirika la Africog kwenye kesi dhidi ya tume ya uchaguzi ya IEBC na jinsi ilivyotekeleza jukumu baada ya uchaguzi mkuu uliopita. Hii leo ndoto ya Kethi ya kuwania useneta wa Makueni imetumbukia nyongo kwa kupatikana kuwa hakujisajili kama mpiga kura. Je, hatma ya Kethi ni ipi? Mary Kilobi ametuandalia wasifu wa mwanadada huyu.
Senior counsel will have his opportunity. This is the petitioner's day in court. Surely he must sit down.
Diana Kethi Kilonzo ni mwanasheria wa Kenya, mhadhiri na mhasibu, binti waliyekuwa seneta wa Makueni marehemu Mutula Kilonzo. Kethi alijiunga na chuo kikuu cha Nairobi mwaka 1997 akichukua shahada katika masuala ya sheria na baadaye alijiunga na shule ya kitaifa ya sheria Kenya School of Law ili kupata diploma ya sheria kama ilivyo desturi. Baadaye alirejea katika chuo kikuu cha Nairobi ambapo alichukua shahada ya uzamili katika masuala ya sheria katika usimamizi wa fedha za umma.
Umaarufu wa mwanadada huyu Kethi Kilonzo ulianza pale alipowakilisha shirika la AfriCOG kwenye kesi dhidi ya tume ya uchaguzi ya IEBC na jinsi ilivyotekeleza jukumu lake baada ya uchaguzi mkuu uliopita wa mwezi Machi. Wakili Kethi Kilonzo alitekeleza jukumu lake kwa ustadi mno na hata kuwaacha mawakili wengine wenye uzoefu zaidi na umri mkubwa wakitokwa na jasho jembamba. Awali Kethi Kilonzo aliweza kushinda kesi kadha wa kadha, mkiwemo kesi iliyomhusu Rais mstaafu Daniel Arap Moi, kesi iliyowasilishwa dhidi yake na aliyekuwa mbunge Mark Onyango aliyedai kuwa alikuwa kizuizini kinyume cha sheria wakati wa jaribio la mapinduzi la mwaka 1982, miongoni mwa kesi nyingine maarufu. Kufuatia kifo cha babake, Kethi alionekana kushinikizwa na vigogo wa muungano wa CORD kujitosa katika ulingo wa siasa ili kujaza pengo lililoachwa na marehemu babake. Ingawa awali kulikuwa na utata wa ni nani atakayewania useneta wa Makueni baada ya mamake wa kambo kutangaza nia ya kujiunga katika siasa, hatua iliyomfanya Kethi kutangaza kujiondoa. Hatimaye Kethi alitangaza ari ya kuendelea na azma hiyo. Na hapo akawasilisha stakabadhi zake kwenye tume ya IEBC, hatua ambayo imekuwa jinamizi kwake sasa. Kufuatia uamuzi wa leo mahakamani, huenda basi ndoto ya Kethi Kilonzo ya kuwa seneta wa Makueni isitimie baada ya kutangazwa kuwa hafai kuwania wadhifa huo. Aidha, shirika la mawakili nchini LSK huenda litamuondoa katika orodha ya mawakili kufuatia madai ya udanganyifu. Je, huu ndio mwisho wa Kethi Kilonzo? Mary Kilobi, KTN Leo.
Naam, ikiwa bado tungalipo kwenye masala yanayofungamana na Kethi Kilonzo, muungano wa wakili humu nchini nao umetoa semi zake kuhusiana na uamuzi wa tume maalum ya IEBC kuhusiana na hatma ya Kethi Kilonzo.
She has a right to challenge that decision before the High Court. So it doesn't mean that that is the end of the road for Kethi Kilonzo. We, as the Law Society, are concerned with the conduct of our members. Of course, there's no doubt about it. But remember, they need to carry out an investigation by an investigating arm of government, which investigations will help that arm of government to identify and establish whether there is a possible offense which may have been committed. Then criminal proceedings would be opened by way of a charge. And once a charge has been read, or once criminal proceedings have been commenced, she must be found guilty of that offense before the Law Society steps in to inquire into her conduct. Until that happens, we are not going to investigate her conduct yet.
Naam, bila shaka basi hisia na maoni tofauti yanaendelea kutolewa kutoka Makueni hata vile vile wanasheria. Na hivi sasa basi nakupeleka moja kwa moja katika afisi zetu za katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo tunaungana na wakili Harun Ndubi ambaye alikuwa katika vikao hivyo hii leo ili tuweze kupata tathmini yake. Harun Ndubi, habari za leo?
Salama ndugu, habari gani?
Nashukuru, nilikuona mahakamani pale ukijaribu kusukumana na wananchi waliofurika kwenye mahakama ukitaka kusongea nafasi ya mbele pale.
Desturi hivyo, desturi ya kazi.
Naam, sasa kwa mtazamo wako, najua umefuatilia hukumu ya leo iliyotolewa. Je, una maoni gani kuhusiana na ile hukumu iliyotolewa hii leo kuhusiana na Kethi Kilonzo?
Maoni ninayo kadha wa kadha, lakini labda mwanzo niseme hivi kwamba lile jopo lilikuwa jopo la IEBC, haikuwa mahakama. Kwa hivyo uamuzi uliotolewa haukuwa ni kama uamuzi wa mahakama. Hilo ni jambo la muhimu kujua.
Naam.
La pili, kimsingi licha ya kwamba uamuzi ule ulimlenga Kethi Kilonzo, vile vile ni uamuzi wa kuangazia utendakazi wa ile tume ya uchaguzi IEBC, kwa mujibu kwamba IEBC yenyewe imetoa lawama kwamba ile stakabadhi ya Kethi Kilonzo ilikuwa baadhi ya zile zilizoibiwa, Lakini vile vile wakasema kwamba ambaye ana uwezo wa kuwa na chochote cha kuhusiana na ile stakabadhi ni yule mwenye mpiga kura aliyesajiliwa au tume ya uchaguzi yenyewe. Kwa hivyo suala muhimu kuuliza ni kwamba wale ambao walitoa lalama kuhusiana na usajili wa Kethi Kilonzo, ambao walikuwa na details za ile stakabadhi Kethi aliyokuwa nayo, walizipataje? Kwa sababu wale watu wa kutoka mrengo wa Jubilee au yule wakili Jasper Mbiuki ndiye anayeweza kusema alipataje kama kweli iliibiwa, kwa sababu iwe labda alipewa na Kethi Kilonzo au alipewa na IEBC au wenyewe wao waliichukua kwa njia ya kurubuni. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba IEBC utendakazi wake kuwa huru na kutozingatia au kupendelea upande mmoja ni jambo la kimuhimu ambalo ni lazima liangaziwe. Jambo jingine ambalo nafikiria kwamba lazima liwe la kutathminiwa ni kwamba ile kamati ambayo ilikuwa inasikiliza hii kesi ni baadhi ya wale ambao ni wasimamizi wa IEBC. Sasa inakuwaje ikiwa IEBC yalaumiwa kwamba haikusajili kesi vizuri au stakabadhi zao zimechukuliwa au wao ndio wamezitoa kwa kiholela au kwa mbinu za kuchakachua uchaguzi, vile vile iwe kwamba wao ndio sasa wanafanya uchunguzi? Ni kama kwamba mtu anakuwa jaji mwamuzi kwa mambo ambayo yeye mwenyewe ni mshtakiwa.
Yanamuhusu yeye mwenyewe. Naam, sasa katika muktadha huo huo, ndugu Harun Ndubi, unajua tume huru ya uchaguzi ni kwamba Wakenya wamekuwa na imani nayo na tayari dosari imeshajitokeza, kuna mapungufu yaliyojitokeza hii leo. Je, unahisi kwamba Wakenya wataendelea kuwa na imani ambao wamekuwa nayo katika tume ya IEBC baada ya tukio hili la leo?
Ukikumbuka kwamba hiyo juzi ni juzi juma ama jana, kulikuwa na kura ya maoni iliyotolewa na Infotrack Harris ambayo imesema kwamba taasisi za umma mmojawapo ikiwa IEBC imepungukiwa kwa kuwa na imani kutoka kwa Wakenya. Kwa hivyo hii kesi ni mojawapo ya zile ambazo zinaashiria kwamba imani ya Wakenya kwa mujibu wa IEBC inaendelea kudidimia na kupunguka. Kwa sababu gani? Tuliona kwamba vile kesi ilipokuwa ikiendelezwa katika mbele ya ile kamati, hata wakili wa tume ya uchaguzi badala ya kusimama kidete kusimamia haki mbali na kupendelea upande mmoja, yeye wakili na mashahidi walioletwa ni kana kwamba walikuja hapo kutoa ushahidi kwa kumpinga Kethi Kilonzo, sio kwamba walikuwa wanasimamia haki. Na hayo ni masuala ambayo bila shaka yana uwezo wa kupendekezwa yakapelekwa katika mahakama ya juu kuhakikisha kwamba ukweli ni upi. Na kuangazia katika jambo hilo ninalosema ni kwamba ikiwa kweli stakabadhi ile aliyokuwa nayo Kethi imeibiwa, mbona hakukuwa na uchunguzi wowote, polisi wajulishwe na vile vile au wakuu wa idara ile wa kamati wajue au ile commission, kwa sababu naona kwa vyombo vya habari leo mwenyekiti wa tume amenakiliwa akisema kwamba hakujua kwamba kumeibiwa chochote kuhusiana na zile stakabadhi. Kwa hivyo ni masuala kadha wa kadha ambayo ni lazima yaelezewe, hata vile walivyosema kwamba ile stakabadhi aliyokuwa nayo Kethi imetolewa katika kijitabu cha kumsajili rais, kijitabu kilichokuwa na nakala 50 moja ya rais.
Sawa.
Sasa inakuwaje tume huru ya uchaguzi iwe inampendelea mpigaji mmoja kura ambaye anaitwa ndio rais? Haya ni masuala lazima tukiangaza, tukiondoa masuala ya Kethi kama mwania au mgombea uchaguzi, yeye ile tume ya uchaguzi ni lazima iangaziwe kuhusiana na uwezo wake wa kutenda kazi kwa mujibu wa sheria na kwa njia iliyo ya kuonyesha kwamba wanafanya kazi yao bila upendeleo na wakiwa kwamba wako huru na kutenda kazi kwa uhuru unaofaa.
Naam, ndugu Harun Ndubi, wakati umenipa kisogo, lakini ningetaka kujadiliana masala mengi zaidi, lakini hata hivyo nasema shukrani sana. Naam, kwingineko wenyeji wa kaunti ya Makueni waliokuwa wakisubiri na kufuatilia kwa hamu maamuzi hayo hii leo walieleza kutamaushwa kwao na uamuzi huo, kwani wengi wao walikuwa na matumaini makubwa ya kuona kwamba Kethi Kilonzo angeweza kuwa seneta wa kwanza kuwakilisha kaunti hiyo baada ya babake, azimio ambalo kwa sasa huenda likasalia kuwa ndoto tu baada ya tume maalum ya IEBC kuzima ndoto ya Kethi Kilonzo kuwa gavana wa pili wa kaunti ya Makueni.
Tunaongea tukisema hiyo kutupilia Kethi hiyo kesi yake hiyo ni kumuonea, ya kwamba tuliona makisema ati nini makaratasi yake imeibiwa kwa ofisi. Wao waliipa, kwa nini wajazikwa?
Wote wakuye Kaloki, Aloni Mo, Kitundu na Kethi waingie kwa ndebe, sisi tuchague yule tunataka. Sasa wameweka kidonda, wameweka pilipili kidonda, na wanaanza kugeuza, wanasema ati Kethi hakujiandikisha, na tunaona ati makaratasi imeimbiwa. Kama mwizi wa kuku anakamatwa, kwa nini huyo ameimba makaratasi akamatwe?
Oh, what I can say that we are not happy. As Wiper, we have lost. We expected that the case will be cleared. And since she had not been cleared, we have to abide by what the court has said.
Naam, kwa sasa basi tunachukua mapumziko ya muda, lakini kabla ya hapo
Tutapata kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno kidhabidhabina. Kidhabidhabina ni mtu aliyejawa na umbea, udaku, fitina na pia huitwa msabasi. Mfano katika sentensi: mchezaji huyo kidhabidhabina alifukuzwa kikosini baada ya kuwafitinisha wachezaji wenzake.
Katika biashara hii leo tunakupa mseto wa taarifa za biashara.
Upanuzi katika sekta ya ujenzi humu nchini imeshuhudia ongezeko la wajenzi kutoka nchi za ng'ambo wanaopania kuwekeza katika sekta hiyo. Hali hii imejiri wakati ambapo Wakenya wengi wangependelea kumiliki manyumba. Kwa sasa kampuni ya Actis imejitoza katika mpango huu wa ujenzi wa manyumba huku ikipanga kujenga jumba la kisasa litakalokuwa na nyumba za kuishi zipatazo 420, maduka na hata ofisi katika shamba la ekari 32 kwenye barabara kuu la Thika. Kwingineko, shirika la Amref hii leo limezindua ndege nyingine itakayotumiwa kwa shughuli zake za kuwasafirisha wagonjwa katika eneo nzima la Afrika Mashariki. Ndege hiyo ya aina ya Beechcraft King 200 B imenunuliwa kwa gharama ya shilingi milioni 250 na imetajwa kama njia mojawapo ya uwekezaji katika shirika hilo ambalo huduma zake zinazidi kuhitajika katika eneo hili. Mwisho kabisa, soko la hisa la New York na wakfu wa Marekani linalojihusisha na maendeleo barani Afrika hii leo limetia sahihi mkataba wa ushirikiano utakalowawezesha kutoa huduma za umeme barani Afrika. Mkataba huu utakuwa wa miaka 3 na utatoa hadi dola 100,000 kwa kampuni za Afrika zitakazotoa nguvu mbadala za umeme katika eneo hili. Philip Keitan, KTN Biashara Leo.
na mtazamaji, muda unambao unapeperuka hasa, nasi muda wetu kwa hapa studioni umekamilika. Mie ni Ahmed Darwesh nikisema shukran kwa muda wako.
Nami ni Mashirima Kapombe, tukutane kesho mapenzi yake Mungu.